Kushukuru sana madhabahu ya Mungu inatenda.
Ndio.
Nilikuwa na miaka 4 sijaona siku zangu.
Miaka mingapi?
4.
Aha.
Baada ya kutumia maji ya siku 21 kumwaga ndani na nje. Saa 12 watoto wanaenda shule wakatoka, nikawaangalia hadi wakapotea. Muda anafunga mlango wa geti.
Miaka 4.
Ndiyo.
Aha.
Nilipofunga mlango wa geti ikadondoka nyama miguuni mwangu. Hii ni mara ya pili kudondokewa na nyama. Mara
Nyama ilidondoka kutoka wapi?
ilidondoka tu miguuni. Mara ya kwanza ilidondokaga nilikuwa na watoto wangu Jumapili tunasikiza ibada kwenye simu, huku tunaanika nguo, ikadondoka nyama.
Nyama kabisa.
Ndiyo ya mbuzi imekangwa inaonekana na mafuta na manyoya yake.
Imekaangwa kabisa.
Na manyoya. Hii ya juzi ilivyoanguka nilivyotumia maji ya siku 21 ndiyo nilivyochoma chini pale ikatoka damu.
Ukiwa ndani ya nyumba yako. Eh?
Ilivyotoka damu muda huo na mimi nikapata siku zangu. Shuhuda yangu ya pili
Rudia rudia kidogo hapo. Kuna watu hawajaelewa. Yaani ulikuja ona siku zako miaka, ulipoanza kufuatilia maombi, mara ya kwanza nyama ilidondoka kutoka wapi?
4 nilikuwa nafuatilia maombi, ilidondoka miguuni mwangu, nilikuwa naanika nguo na watoto wangu, ilikuwa Juma.
Kutoka juu tu.
Ilidondoka tu, tulikuwa tunaanika nguo na watoto wangu hapo hapo hivyo.
Watoto wako wapi?
Wapo Janeti na wenzako amshe mje hapa.
Ikadondoka mbele yako.
Ikadondoka mbele yetu, tulikuwa tunaanika nguo tunasikiza maombi kwenye simu.
Mnasikiza maombi.
Ilikuwa siku ya Jumapili.
Ikadondoka nyama iliyochomwa.
Imekaanguka kama na mafuta. Ila hii ya juzi nilikuwa peke yangu, wao walikuwa wanaenda shule, hatukuona kitu. Ila muda nilivyoichoma ndo nikaona damu pale chini.
Ukaamua kuichoma. Damu mbichi.
Nilivyochoma damu bichi ikatoka. Ushuhuda wangu wa pili.
Saa hiyo damu inatoka na wewe siku zako zinafunguka.
Ndiyo mtumishi.
Pigia Yesu makofi. Chochote walichokitumia kukufunga kwenye eneo lolote la maisha yako, leo kinaanguka, leo kinaharibiwa, leo kina expire kwa jina la Yesu.
Anything they used to bind you in the area of your life today will be destroyed. Today will expire in the name of Jesus.
Aha.
Shuhuda yangu ya pili.
Naomba shuhuda hiyo watafsiri kwa Kiingereza pia, hiyo ya kwanza.
Amen. Our sister here, she's here to testify the goodness of the Lord and what God has done to her.
Taratibu, kuna wazungu, kuna watu wasikie haraka kizungu chako hicho. Nenda, aha. Nenda tuendelea.
Amen.
Ukienda speed, kuna nchi zingine zinaongea taratibu na kizungu chao ni tofauti na cha hapa Tanzania. Ukiangalia kizungu cha Zimbabwe wanaongea kwa kishindo. Tuendelee.
Amen. Mwanahisa, she was not seeing her menstrual cycle for 4 years. And after connecting herself through Arise and Shine altar, she was connecting to the services at home through her phone with her children, with her. And the first time a meat fell on her legs, and while she was taking her children to school. And the second time, while she was putting her clothes to dry her clothes, and also a meat fell from above, and that meat felt like it was roasted and with a little bit of oil in it. And she decided to burn it after she saw it, and blood came out of that meat after she burned it. And when the meat released the blood, she started seeing her menstrual cycle.
Pigia Yesu makofi. Endelea ushuhuda mwingine.
Shuhuda ya pili. Mtoto wangu mdogo alikuwa anasumbuliwa na degedege kwa muda mrefu na alianza kulazwa hospitali akiwa na siku 3 mpaka amefikisha miaka 3.
Ndio.
Baada ya degedege na homa anaenda kulazwa, analala hata wiki haamki.
Degedege. Ndio.
Hali wala haamki wiki nzima. Baada ya kufuatilia maombi haya mafuta na maji, kwanza ndani kulikuwa kuna panya kubwa sana wawili, wanakaa upande huu na upande huu, wanacheka sana mtumishi, panya walikuwa wakubwa.
Ndio.
Baada ya kufuatilia maombi na mafuta ya maji, siku ilikuwa ya mkesha. Usiku zile panya zilipotea. Asubuhi zilitoka siafu nyingi kutoka juu zinadondoka kitandani na zingine zimesambaa pale chini. Nashukuru toka siku hiyo mwanangu hajalazwa na degedege likaisha.
Pigia Yesu makofi.
Shuhuda yangu ya tatu,
Degedege likaisha kabisa.
alikuwa anasumbua degedege mara kwa mara, hajatokewa tena.
Imeisha kabisa. Tupe tafsiri.
Amen. Also, she's saying that her child for 3 years, he was suffering from convulsions, and that led her to be admitted in the hospital often, but continuing to connect herself to Arise and Shine altar and pouring anointing oil, anointing water in the house. Before that, they had rats in the house, and they were laughing at night.
But after pouring anointing oil and anointing water in their house, those rats disappeared and her child was healed. Glory be to God.
Pigia Yesu makofi. Nasema pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Kwa jina.
In the name of Jesus.
Endelea.
Shuhuda ya tatu, tulikuwa hatusikii, nilianza mimi, wakaja hawa watoto wote tukawa hatusikii.
Kabisa.
Ndiyo.
Aha.
Masikio yakawa yanauma kama tumebeba kitu kizito sana, unahisi kitu yani kama kinataka kutoka.
Wewe na watoto wangapi?
Watoto hao wawili tulikuwa hatusikii.
Kabisa.
Ndiyo.
Aha.
Baada ya kutumia maji na mafuta, nashukuru Mungu saizi masikio yetu yamefunguka na tunasikia vizuri. Shuhuda yangu ingine mbona inanitoka.
Inakutoka. Twende kwa haraka, umebeba shuhuda nyingi kwa siku.
Shuhuda nyingi sana za uponyaji kwa kweli.
Ndio.
Shuhuda yangu ingine, tulikuwa hatupendani na
Mama yako mzazi.
mamangu mzazi.
Ndio.
Tunakaa nyumba moja, tunapika kila mtu na chakula chake.
Na mama.
Ndiyo. Yaani mtumishi ukija nyumbani kwetu ugomvi, baba alifariki, ila huwezi kumjua mama, huwezi kujua watoto, ni ugomvi kwenda mbele. Kila mtu anaishi maisha yake.
Mama anajipikia na unajipikia.
Ndiyo. Siku hiyo nikabeba kisu, nikawa namlazimisha mama anichinje.
Unampa kichwa ni akuchinje.
Ndiyo, naambia mama hanipendi. Na tupendani kweli mtumishi. Zamani mimi ndio nilikuwa nasaidia familia. Nafanya biashara Lusaka Zambia, lakini ile biashara niliacha ghafla. Nilivyoacha tu baba alipofariki, ndo hali ikatokea, tunagombana, tunapigana, yani ugomvi kwenye familia hauishi.
Ndio.
Kila mtu anaishi maisha yake. Tumeishi hivyo maisha hayo hayo. Sasa hivi nashukuru Mungu.
Baada ya upako nini kimetokea?
Baada ya upako nashukuru Mungu sasa hivi mama ananitafuta, tunawasiliana, ananipenda na amenipa hela ninunue cherehani. Nampenda sana mama yangu.
Pigia Yesu.
Naomba umuombee mtumishi, mama anasumbuliwa sana miguu na magonjwa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Adui wakati mwingine anavuruga tu familia.
The enemy sometimes is just destroy the family.
Leo waliokuvuruga wavurugike wenyewe.
Today, those who destroyed you, may they be destroyed.
Waliokuchanganya wachanganyikiwe wenyewe.
Those who confused you, may they be confused.